Hivi we Bangala, kama ulikuwa hutaki shule, kwa nini umenipotezea migarama yangu? Mimi nahangaika kufanya kazi ngumu nikusomeshe, wewe shule hutaki. Aya, niambie kwa nini na leo hujaenda shule, umekaa hapa unabonga bonga bila sababu za msingi? Ah, baba, leo mwalimu katupa ruhusa, amesema tuondoke shuleni, kulikuwa na tatizo, kengele imepotea. Sasa shule nzima leo watu wanahuzunika msiba wa kengele kupotea. Mwalimu ndo akasema rudini nyumbani mkapumzike, mje kesho. Tena sio kesho, kasema wiki ijayo, maombolezo siku 6. Ndio maana niko hapa nimerudi baba. Hivi we Bangala, wewe unaona mimi babu yako, si ndio? Mimi babako mjinga, acha kunitania tania. We shule na kengele kupotea, wanafunzi wanaambiwa waondoke mazishi siku 6, inahusiana vipi? Sasa nisikilize hapa, utachagua kitu kimoja kati ya viwili. Aidha uendelee na shule, kama hutaki kuendelea na shule nikupeleke gereji ukapambane na kufungua injini huko mapistoni, ukaone kama kazi rahisi. Tutajua kumbe wanaume wanavyosemaga maisha magumu, kuzaliwa mwanaume shuruba. Tutaelewa sasa kwa vitendo, manake kwa sasa hivi unielewi kwa maneno. Hutaki kusoma mtoto gani?
Mbona hakuna dalili ya msiba hapa? Huyo Bangala mwanafunzi mjinga, si amesema amefiwa na babake, ndio maana ameomba ruhusa hatokuja shule wiki nzima, wanaenda kusafirisha msiba. Hodi jamani, humu ndani, mwalimu ndevu hapa. Hodi hodi.
Nisikilize nikwambie kitu. Mtu anajua vizuri damu yake ilivyo. Yaani tembo ashindwi na mkongake. Mimi nakujua wewe mjinga shule. Ndio maana mwalimu wako amekufuata hapa, umesingizia kengele imeibji kengele na msiba. Umeona mwalimu wako kaja. Aya, sasa kwa kukusaidia jifiche ili nimwongope mwalimu hapa nikusaidie, tujue usije kufukuzwa shule vichwa maji. Ya, baba, wewe ndo ujifiche sasa. Mimi nimemwongopea mwalimu mwenzako na msiba babangu kafa. Ko jifiche ili akiingia nimwambie ndo msiba umehamishwa upo kwa mjomba.